الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tuko katika sharhi ya Khalifa Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu ardah. Asema Sheikh, huwa amirul mu'minina Muawiyata, ni kiongozi wa Kiislamu Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu bi Sakhr bin Harb. Ulida qabla al-bi'tha, alizaliwa kabla ya kutumilizwa mtume bi 5 sinini, kwa miaka mitano, kwa miaka mitano. Kwa hivyo mtume ni mkubwa wake. Wa aslama ama al-fath, aliingia katika Uislamu mwaka wa kukombolewa Maka, ndio akawa ni Muislamu. Waqila, kumesemwa aslama ba'da al-Hudaybiyah, alislimu baada ya sulh Hudaybiyah. Wakatama islamahu, lakini alificha Uislamu wake. Muawiya radhiallahu anhu akaficha Uislamu wake, na Allahu alam kilichomfanya afiche Uislamu wake, laalla huenda tukaipata katika vitabu vingine, lakini hapa si dhahir kwa nini alificha Uislamu wake. Haiko wazi kabisa hapa kutajwa kitu kama hicho. Wallahu Umar ash-Sham, amemtawalisha Umar Sham. Wallahu Umar Sham, amemtawalisha Umar radhiallahu anhu Muawiya Sham kama ndio PC. Wali ni mtawala ambaye ni PC au ala kuli ni mkubwa ambaye yuko chini ya kiongozi khalifa wa Kiislamu. Wastamara alayhi, akaendelea kuwa PC hapo Sham. Watasama bil khilafa baada alhakamain, na akajiita khalifa yeye Muawiya radhiallahu anhu baada ya wale mahakimu wawili kuchaguliwa, Amr bin As na Abu Musa al-Ash'ari, baada ya vita baina yake na baina ya Ali radhiallahu anhuma viliokuwa kubwa sana. Waislamu wakauana sana. Baadhi ya vitabu yasema kwamba wafuasi wa Muawiya waliuawa karibu watu 40,000 na kitu, na wafuasi wa Sayyidina Ali na wameuawa karibu watu 40,000 wao wafuasi wa Muawiya na Ali radhiallahu anhu. Sasa yeye akajiita khalifa wakati huo. Wajtamaa an-nasu alayhi, watu wakaafikiana juu yake kwamba yeye ni khalifa vile alivyojitangazia ni khalifa. Baada tanazul al-Hasan bin Ali, baada ya kuachilia ngazi ya utawala Hasan bin Ali. Hasan bin Ali ni yule mtoto ambaye kwa Mtume alitueleza ya kwamba huyu mtoto wangu atakuwa na mambo makubwa, asema huyu Mjukuu wangu Allah atasuluhisha kati yake na kati ya yeye baina ya makundi makubwa. Yeye ndo atasuluhisha kati ya baina ya makundi makubwa yanayopigana ambayo ni walikuweko wakati ule. Kwa hivyo yeye aliachilia tu. Hasan radhiallahu anhu aliachilia mwaka wa 41 ambayo ikaitwa Amul Jamaa, mwaka wa umoja, mwaka wa umoja. Ikatimia lile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yaktubu, alikuwa akimwandikia linabii sallallahu alaihi wasallam Mtume wahi, alikuwa mwandikia wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min jumlati kutabi alwahi, na alikuwa ni mmoja katika mkusanyiko wa wale waandishi wa wahi kumwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulama baadhi ya vitabu kama anavyosema Sheikh Diya al-Umari katika kitabu chake Buhuth as-Sunna, asema Mtume alikuwa na watu 50 walikuwa wakimwandikia wahi 50. Tufia fi Rajab, alikufa mwezi wa Rajab mwaka wa 60 Hijria akiwa na umri ya miaka 78 sanatan. Wa inma dhakarahu almuallifu, na hakika si lingine huyu mtungaji kitabu hiki Ibn al-Muwaffaq alimtaja, wa athna alayhi, na akamsifu Muawiya radhiallahu anhu. Ibn al-Muwaffaq amemtaja Muawiya radhiallahu anhu katika kitabu chake na akamsifu sana na akampa haki yake kama ni sahaba, kama ni khalifa wa Kiislamu, akamsifu vizuri sana. Wa athna alayhi, na akamsifu liraddi ala rawafid, kwa sababu ya kuwakosoa Mashia. Alimsifu kwa kuwaponda nani? Mashia. Ibn al-Muwaffaq rahimahullah alimtaja hapa, lengo ni hilo. Arrawafid jamu rafidha, wa aslu kalima rafadha, amekataa. Rawafidh walokataa. Alladhina ni wale ambao kwamba yasubunahu, wanamtukana Muawiya, wayaqdahuna, na wanamjuruhi, wanamtia ila, fihi Muawiya, wasamahu, akamwita nani huyo? Ibn al-Muwaffaq. Muawiya ni khalul mu'minina, Muawiya ni mjomba wa Waislamu, waumini wote mjomba wao nani? Ni Muawiya. Tayib, ni mjomba wa waumini. Lianahu akhu Ummi Habiba, yeye ndugu yake Ummu Habiba. Ummu Habiba na mke wa Mtume, ihda ummahati almu'minina, moja katika wamama wa waumini. Kwa hiyo madamu yeye ndugu mke wake, ndugu yake ni mke wa Mtume, kwa hivyo na mke wa Mtume mama yetu, kwa hivyo yeye ndugu yake ni khali yetu, namna anavyosema Ibnu al-Muwaffaq. Je, suala ni kwamba ulama wameafikiana kwamba kila ndugu wa mke wa Mtume awe ni khali wa waumini? Wameafikiana hawajaafikiana? Bado ni jambo ambalo kwamba pana kutoafikiana, hawajaafikiana. Kwa hivyo yeye asema hivyo Ibn Muwaffaq. Waqad dhakara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah pia ametaja fi Minhaji Sunna, kitabu chake Minhaji Sunna ukurasa 199 juzi ya pili, nizaan, mvutano, baina alulama, kati ya ulama taja mvutano baina Ya ulama wa Kiislamu. Hal yuqalu li ikhwati ummahati almu'minin, je, huwa huitwa ndugu wa mama waumini akhwalul mu'minina am la, ni makhali ya waumini au hapana? Hapo yashiria kwamba kuna nini, kuna ikhtilaf na hawajafikiana, ingawaji ametaja Ibn Taymiyyah kwamba pana mvutano. Huyu ndio Muawiya radhiallahu anhu ardah, ambaye ni mjomba wa waumini na khalifa wa Kiislamu ambaye alitawala kwa muda Allah subhanahu wa ta'ala, alafu ndio akachukua amana yake. Ndivyo vilivyo kwamba hakuna utawala wa kudumu wala hakuna maisha ya kudumu. Lazima kuna siku moja mtu ataondoka katika hii dunia. Taib, asema wa minas sunna, na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sam'u, ni wajibu asikizwe mtawala, wa taa, na atiiwe. Atiiwe. Yoyote atakayetawala ni lazima asikizwe, ni lazima atiiwe. As-sam'u wa min as-sunnati as-sam'u li a'immati al-muslimina, kwa sikiza na kuwatii viongozi wa Kiislamu, wa umarai al-mu'minina, wale watawala wa Kiislamu, birrihim wa fajirihim, mwema wana mwovu wao. Si lazima sema huo ni mwema bana nitamtii, huyu ni mwovu nitamala. Madamu yeye ashamakinika katika kiti ametawala, ni lazima asikizwe. Ma tutaendelea kuwasikiza na kuwatii wote hawa wakuu, wafalme, makhalifa, wale ambao wafanyakazi wao ambao wana daraja na wao umara wale, barrihim wa fajiri, mwema wao na kafiri na mwovu wao. Muda gani? Ma lam yaamuru bi'asiyatillah, muda hawakutuamrisha kumuasi Mwenyezi Mungu. Hao viongozi lazima wasikizwe na watiiwe, maana wakituamrisha maasi ina maana wamevuka mipaka ya Allah, na mtu anayevuka mipaka ya Allah hasikizwi, hasikizwi. Ma lam ya'muru bi'asiyati muda hawajaamrisha maasiya. Fa inna hakika la ta'ata, hapana taa li ahadin, mtu yote, fi maasiyati llah, katika kumaasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hata akawa kiongozi sampuli gani, mheshimiwa sampuli gani, mkuu sampuli gani, mtu ambaye kwamba ana thamani sampuli gani kwa Waislamu, lakini akawa ameamrisha watu maasiya, huyu hatiwi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hatiwi. Lakini ikiwa amefanya kosa yeye binafsi yake, kakosea pengine kanwa tembo au kazini, yeye mwenyewe, lile kosa ni lake yeye, si la umma. Yeye ndo atahukumiwa kivyake. Sasa wewe utaulizwa, kiongozi wako ulikuwa yuanwa tembo, ulikuwa fanya nini? Huulizwi. Ameizini kwa wewe ndo umempelekea, wewe ndo umemtilia hiyo tembo. Hata sasa wewe huulizwi wewe. Wale ambao wataulizwa ni wale ulama wakubwa ambao wao huenda wakaweza kuwa karibu na ule kiongozi, aweza akamwambia, na wewe pengine ni wakusikizwa. Ikiwa hakusikizwi basi pia hakuna maana yote, lazima awe ule yuheshimu ulama wa Kiislamu. Fahamu vizuri. Pengine unaweza kuuliza tu basi kawa ni balaa sasa. Fa innahu la ta'ata, hapana kumtii li ahadin, mtu fi ma'siyati llah, katika kumaasi Mwenyezi. Kwa hivyo si tutawatii na tutawasikiza viongozi wa Kiislamu, awe mema awe mwovu.
Ufahamu, muda hakutuamrisha maasi tunamtii, na anapotuamrisha maasi na ni wazi tunajua kwamba hii ni maasi na tuna dalili, hatumtii katika jambo kama hili. Tufahamiane vizuri. Asema waman waliya alkhilafata, mwenye kushika utawala, khilaf, tasallama alkhilaf, mwenye kupokea ule utawala wa khalifa, wajtama alayhi nnas, wakafikiana watu wote katika kumtii, waradhu bihi, wakamridhia, ashatawala khalas. Au ghalabahum bisayfin, au akawashinda kwa upanga, vita, kawa kandika mpaka akapanda akatukua uongozi, hata sara khalifa, mpaka akawa khalifa. Wasumia amir almu'minin, akaitwa tamko hili kwamba ni kiongozi wa waumini. Wajabat ta'atuhu, imepasa na imekuwa ni faradhi kumtii. Wa harumat mukhalafatuhu, na ni haramu kumkhalifu imam na kiongozi kama yule. Wal khuruj alaina, kumaasi, kharaja bimaana asa, haifai kumaasi kiongozi kama. Washaqqa, na kupasua asa almuslimina, umoja wa Kiislamu, kuleta balaa, vurugu ya kwamba huyu ameasi, huyu hafai, watu walikuwa hawamtaki. La, hakuna wamtake wasimtake, madamu amekalia kwenye kiti kwa kutumia misuli na jeshi lake. Sasa sisi mkusalim amri, basi tumwomba Mwenyezi Mungu amwelekeze katika njia sawa, amuoneshe haki na amruzuku uadilifu, kitu kama hicho. Lakini kwamba tunataka kumteremsha, yataka mambo mawili. Kitu cha kwanza ataka na nguvu, kuwa nguvu ya kwanza kumteremsha, paka hapa bwana, hakuna fujo, hakuna lolote, unafahamu, una nguvu. Pili, ikiwa hakuna nguvu, lazima kwako nyumbani uwe na adabu, hakuna kusema sema wala kuzurura mtaani wala kuandika andika kwenye magazeti, huyu sijui dhalimu, huyu nani, makosa. Naweza kachukua hatua kwa sababu wewe umemaasi akakuua. Kwa hivyo itakani kitu kama kile. Kwa hivyo mtu yote atakayepokea utawala wa khalifa, wajtamaa alayhi nnas, watu wote wakamkusanyikia na wakamkubali na wakamtii, tena waradhu bihi, wakamridhia, au ghalabahum bisayfihi, au akawashinda kwa upanga wake, hata sara alkhalifata, mpaka akawa khalifa, wasumia, akaitwa amiri almu'minin, kiongozi wa Kiislamu, wajabat ta'atuhu, ni lazima atiwe, ni lazima atiwe. Yote ambaye man ataa al-amira faqad ata'ani wa man ata'ani faqad ata'a Allah, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumtii kiongozi amenitii mimi, na mwenye kunitii mimi amemtii Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usione kwamba hili jambo ni jambo la kwamba basi hufanywa tu na watu tu kwa akili zao, kwamba si hatukutaki teremka, tukutaka kaa. Si haiendi kihivyo. Haya mambo yaenda kulingamana na yalivyokuwa na yalivyoamrishwa katika sharia, wala si jambo la kwanza kwamba Muislamu ametawala kwa mabavu wala nguvu. Waislamu walifanya hivi. Nani huyu mmoja aitwa bin Marwan bin al-Hakam, huyu katawala kwa misuli cha nguvu bwana, una kitu hicho nguvu tu. Unaangalia katika tarehe, alikuwa Muislamu, Na ikiwa kiongozi wetu ataua, na huyu pia aliua Safah Abbas, Safah aliua huyu, aliwaua watu Banu Umayya, akawaua bwana, akawatandika zile maiti zao, akachukua shuka akaanika juu yao, akasema leteni chakula, akakaa juu ya maiti akawaiwala chakula. Safah. Hakuna kitu haikufanyika katika ulimwengu huu. Hawaanzi hawa hawaanzi. Kwa hivyo sasa lazima uwe na adabu yako. Madamu mtu ashatawala, shakalia kwenye kiti kwa nguvu zake na jeshi lake na pesa zake, na basi usitafute balaa. Wajaba taatu, lazima utii. Ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula ulul amri minkum. Tayib, ikiwa si ulul amri minna, si Muislamu, pia ni lazima tumtii. Dalili yatosha Mtume wamekaa miaka 13 chini ya utawala serikali kikafiri wapi Maka, na hata siku moja hakuikosoa serikali wala akafanya maandamano. Akamwambia Waislamu, tunataka haki yetu, haki yetu tunataka. Hawakufanya maandamano hata siku moja, hata siku moja. Alikuwa akiwapitia masahaba wateswa, au sio? Kina Ammar bin Yasir wateswa na mamake, na mzee Yasir wateswa hao. Akamwambia subiru fa inna maw'idukum aljanna, subirini, maagizo yenu ni peponi kule, tutakutana huko. Sasa taratibu, na hawezi kufanya lolote, apita na yamuma hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteswa masahaba, unyonge huo inamuuma, lakini afanye nini? Hana uwezo, hana uwezo. Sasa wajaba taatuhu, ni lazima atiwe. Wa harumat mukhalafatuhu, ni haramu kumkhalifu kiongozi kama yule kwa maandamano au balaa au nini. Angalia ulimwengu wa Kiislamu yote sasa maandamano sasa, fujo tupu. Sudan nafikiri karibu miezi miwili kuna maandamano, wapiga kelele teremka teremka, na yeye anganda pale anajeshi hata mfalme, na wale wanaoleta chokochoko bwana, basi huenda watatu watatu makaburini kidogo kidogo tu, pigwa risasi kweli kweli. Jazair imeanza fujo hilo, na sijui wana ugonjwa gani hao, hawajui kilichopata Iraq, Syria, Libya, hawaoni mpaka sasa, bado wafanya fujo. Ni matatizo wao hawa, hawajui ahkamu kama hizi, na kama wajua wafanya kibri, hawana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni haramu kumkhalifu kiongozi. Oh, kiongozi bwana, mtu mzima asukuma kwa ni gari ya mkono, si kazi yako, si kazi yako. Kuhusu nini? Ana akili yake, wasema khalas, au pengine nkiwete kamu. Alikwambia wewe lazima awe na miguu nani? Ni sharti moja katika sharti ya kutawala. Mtu utawala kwa akili au kwa viungo? Miguu, akili. Tayeb. Wa khuruji alayhi, na kumaasi kiongozi kama huyo ni haram, haram. Ndio wale wanaoasi viongozi tunaita khawarij. Wewe ukisikia khawarij nani? Usat, kwenye kuasi. Wale waasi viongozi vyao hawa ni usat. Khariji asi ni moja, hadha khariji maana huyu ni asi huyu. Tayeb, fai kumaasi kiongozi. Washaka, na kupasua asa almuslimin, umoja wa Kiislamu. Mkuja mtu mimi nitaka nitawale, akasimama, madamu kulikuwa na mtawala tutamua huyu. Huyu aliyokuja atakutawala pili, tutamkata kichwa pa, kwa sababu atakuleta fitna. Wacha baki yule yule wa kwanza. Man jaakum amrukum wahidun yuridu an yufarriqa asakum faqtuluhu.
Kwa kiongozi wa pili auawe kabisa. Hivi ndivyo wanavyotawala Uislamu. Tekani fujo, kelele, balaa, hoi hoi, vivinje. Si dini hiyo, dini yetu haituamrishi hivyo. Watu wanafanya maandamano usiku wa manane, usiku kwenye giza wanafanya maandamano. Hadi hizi ni akhlaqi za wasokuwa Waislamu. Kuna na kama ingekuwa yafaa basi mtume angefanya hilo, si angeandamana, kwani Maka si kwao. Sasa wale wanaofanya maandamano si wanati, au sio? Kwa hoja kwamba sisi tunzaliwa hapa, ardhi yetu, sio? Mtume hakuzaliwa Maka, mbona hakufanya hivyo? Basi kuna kitu kama hicho. Tayib, kwa ni wajib atiiwe kiongozi na asikhalifiwe. Kukhalifiwa ni haram na kumaasi ni haram. Angalia kiongozi naye afanye nini wanapomuasi kikundi katika watu? Yeye ndo atoke akakutane na wale, mwataka nini? Au awaite, waiteni, wakalishwa chini, mwataka nini? Asi tufanya mtaka hivi, tufanya wewe umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Basi haya mnayosema tufanya sisi ni hivi na hivi na hivi. Hoja nkwisha. Ni kwa kuwa nyinyi hamujui. Ikiwa inawezekana kutekelezwa itatekelezwa. Ni jambo ambalo kwa pengine haliwezi kutekelezeka, si lazima, si lazima. Sasa wamemkataa sasa ule kiongozi, yeye atamtafuta mwanachuoni kubwa anayeheshimiwa mjini, amlete, amenenda kapambana na wale jamaa, nenda kasikize shubha zao, wataka nini na yapi mimi niyatekeleze kuwatekelezea wao, kama alivyofanya Ali radhiallahu anhu, alimpeleka Ibn Abbas. Ibn Abbas aliwapelekea wale Khawarij, akaenda kajadiliana nao, akawashinda kwa huja wote, wakabaki watu 3,000 tu, wale wote wengine wakarudi, wakafuatana na Ibn Abbas mpaka kwa khalifa. Khalas, washarudi nyuma. Wamefahamishwa kila wanapoleta huja wajibiwa, je, duna lingine hakuna, kaa kando, lingine hakuna, kashindwa. Walishindwa, kakaa kando wote. Wamekataa sasa kwamba kiongozi amekwenda amezungumza nao, yale wanayodai ni mambo yanayowezekana kufanyika na yana uwezo afanye. Haikuwezekana, apeleka mwanachuoni mkubwa kwenda kujadiliana nao, makosa yako wapi, tatizo ni lipi, madai nini, lawezekana kutekelezwa, kutekelezwa. Sasa atakapo sasa rudi ule mwanachuoni sasa ashamalizana nao, wakianza kuleta choko choko, dawa yao nini? Upanga tu. Wale waliokataa baada ya Abdullah ibn Abbas walikimbilia sehemu fulani. Ali radhiallahu anhu na jeshi lake walifika pale, walimaliza, waliuawa wote, wakamalizwa. Kwa hiyo na wao pia watafanywa hivyo hivyo, watauawa na watakawaua Waislamu, si makafiri, Waislamu, kwa sababu watakuleta uharibifu katika ardhi. Mwenyezi Mungu ameleta islah katika ardhi, wao watakuleta uharibifu. Wala tufsidu al-ardha wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msiharibu ya ardhi. Kana watu waishi kwa amani salama, walime wenye kulima, wasome wenye kusoma, wafanye kila moja yale yanawezekana kufanywa, basi khalas yamekwisha. Lakini kwa mwanadamu anaishi roho mkononi, hajui afanye kitu gani, aishi wapi. Hadha laysa si kitu ambacho kinachotakikana kuwa mambo kama haya haitakikani. Lazima watu wawe na akili njema na wasome dini yao.
Na huyo atakayekuja nyuma kupiga kelele kwamba yeye twamtaka fulani fulani, huyo mwanzo akatwe kichwa, yeye ndo mwenye asli wa fitna. Sasa yule akikatwa kichwa, wale wengine wataogopa, lo, umeona mwenzetu anakwenda wapi? Unaona, adab, adab. Na binadamu akiwa hatotii basi hulazimishwa kutii, maana ukimwachilia atazidi na takabur na kibri, aweza kumtukana kiongozi hapa kule, aweza akaandika kwenye gazeti katusi, akafanya. Unaona, na hilo ni jambo ambalo haliwezekani, jambo baya hili. Umeona namna gani? Naona tukome hapa. Twende asharh tena, sharh alkhilafa, utawala. Sasa asema alkhilafatu, utawala, mansabu ni daraja, ni cheo. Mansabun ay daraja alia, tena kabiratun, kubwa, ni kubwa. Wa mas'uliyatun, na ni masulia, ni majukumu. Masulia nini? Ni majukumu. Adhimatun, kubwa sana, kubwa kweli kweli. Kwa hivyo mtu kupewa utawala ni daraja kubwa na majukumu makubwa sana. Wahia, na hiyo khilafa, tawalli ni kushika hatamu. Wahia tawalli ni kushika hatamu. Shafahamu, kushika hatamu, tadbiri ya kuendesha umuri almuslimina, mambo ya Waislamu, ni kushika hatamu kuendesha mambo ya Waislamu. Bihaithu, kwa namna yakunu, atakuwa huwa almas'ulu alawwal fi absalu alawwal fi dhalik, yeye ndiyo mwenye jukumu la kwanza katika wao. Pale anaposhika ule utawala, majukumu ya kwanza atakayepewa nani? Ni huyo kiongozi. Wahia, na hiyo utawala khilafa fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana. Liana umura nas, mambo ya watu, la taqumu, haitengee wala haisimami, illa biha, illa kuwepo kiongozi. Bila kiongozi mambo hayaendi, itakuwa fujo. Kuna kuheshimiana, hakuna kuishi kwa amani. Lazima kila mmoja ataona kwamba huyu haniwezi mimi, namna hiyo itakuwa ni hatari. Watahsulu, yapatikana alkhilafatu tawala biwahidin min umurin thalath, kwa kitu kimoja katika mambo matatu. Utawala hupatikana kwa kitu kimoja katika mambo matatu. Hayo ukishapata basi kwisha. Jambo la kwanza, annasu alayhi, dalili juu ya ule utawala, min alkhalifati sabiq, kutokamana na kiongozi wa kwanza. Kiongozi wa kwanza atakuacha, akaandika akasema, mimi naonelea mimi nikiacha ngazi hapa atakayetawala ni fulani, maandishi hayo. Au akawaita akamwambia kwa mdomo kwamba mimi mrithi wangu ni fulani. Upo mrithi wangu nani? Ni fulani. Nani sema hivi? Kiongozi aliyomtangulia huyu. Kama fi khilafati Umar bin Khattab, kama ilivyokuwa katika utawala wa Umar bin Khattab, fa innaha binassin min Abi Bakr, alikuwa ni maandishi na wasia wa kutoka kwa Abu Bakar mwenyewe. Aliandika, huyu ndiye atakayekuwa khalifa baada yangu. Umar ndiye atakayekuwa nani? Khalifa baada yangu. Sasa ima iwe ni maandishi kutoka kwa kiongozi aliyotangulia kwamba fulani ndiye atawala, Kama ilivyofanyika kwa khilafa ya Abu Bakar kumwandikia na kumtangazia Umar radhiallahu anhu, huyo atakuwa ni khalifa. Sasa dalili kitu cha jambo la kwanza. Pili, ijtimau ahli alhali wal aqdi, ni mtu wameafikiana. Ijtimaa maana ittifaq, ni mtu ambaye kwamba wameafikiana. Ahlul halli ai watu wenye ufunguo wa kutatua matatizo, wal aqdi, na wenye kufungua, wenye kufunga. Wenye kufunga ni watu ambao wakifunga wao ndo wa kufunga na wakifungua ni wao, yani kuhalalisha na kuharamisha na kila kitu ni wao, wao ndo wanaongoza umma kwa upande wa kidini, ulama wa Kiislamu. Ijtimau ahli hali ni kukutana wale wenye ufunguo wa hukumu, wal aqdi, na wale wenye kufunga milango ya hukumu na utawala, sawaan kanu, sawa wawe maaniyina, ndio walokusudiwa, min alkhalifati sabiq, kutokamana kiongozi wa kwanza, kama fi khilafati Uthman radhiallahu anhu, kama utawala wa Sidina Uthman, fa inna hakika utawala biijtimai ilikuwa ni kuwafikiana min ahli alhali wal aqdi, wale watu ambao kwa mwenye ufunguo na wenye kufunga. Ahlul hali ni wenye ufunguo, wal aqdi wenye kufunga, ni wale ambao kwamba hakuna hukumu baada yao. Sasa wategemezi wa mwisho kabisa. Min qibali Umar, kutoka kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, am ghair Umar, am mwingine ambaye kwamba si Umar, kama Umar alivyofanya, yeye alishiria watu sita, yeye alishiriwa na Abu Bakar na yeye akashiria watu sita. Mmoja katika hawa watu sita awe nani? Awe khalifa. Uthman, Abdurrahman bin Auf, Talha, Ali. Ona wapo watu sita hawa, akiwa Uthman ni mmoja, akashiria ahlul hali wal aqdi, hao watu wenye utatuzi na watu ambao kwamba wenye sauti ya kuzuia wanachokitaka, zuia zuia, funga funga, fungua fungua. Ulama shafahamu namna gani? Tayib, kama fi khilafati Abi Bakr radhiallahu anhu ala ahadi alaqwal, kama khilafa Abu Bakar kwa moja katika maana ya kauli nyingi, wa kama fi khilafati Ali radhiallahu anhu, na kama ilivyokuwa katika utawala wa Ali. Tatu, alqahru walghalaba, kuwatenza nguvu watu, mtu akatawala kwa nguvu, walghalaba, na kuwashinda. Penda usipende, mimi ndiye mtawala. Ukinyanyua mkono akatwa, ukisema sema katwa ulimi, una uwezo gani? Adab ya maskini, kuna adib. Sasa wakati kama ule, alqahar, kutenzwa nguvu, walghalaba, na kushindwa, kama fi khilafati Abdul Malik bin Marwan, kwa misuli shekh, hakuna habari ya Hasan. Hina qatala Ibn Zubair, alipomua Abdullah ibn Zubair, watammat alkhilafatu lahu, na ikatimia utawala yake. Katumia nguvu shekh, piga, kapigana, si mchezo, alipigana akaua. Hasa aliwaua sana Banu Umayya, yeye alikuwa hawasikii Banu Abbas, walikuwa hawasikizana Banu Umayya, ambapo Banu Umayya pengine walitawala miaka 90 tu, lakini Banu Abbas walitawala karne sita na kio, karne sita au tano na kitu.
Ibn Abbas, na kawauana wao kwa wao tu, bali imfikia hadi ya kwamba mtu akiwa mgonjwa walikwenda wakatawala Andalus, akawa mtu mgonjwa hutuliwa kaseti ya nyimbo bwana, fanyiwa dawa na nyimbo. Unzur madha amilu. Hao hao ndio waliowapa kafiri njia harbu salibia, wakaingia ulimwengu wa Kiislamu wakawamaliza Waislamu, maarufu julikana. Kwa hivyo sasa tuwe ni wale watu ambao kwamba asaidu man wu'idha bighairi, asaidu man wu'idha bighairi, mtu mwema ni yule anayepata zingatio kwa mwenzake. Nashangazwa hii hadithi waijua watu wa Iraq, jua watu wa Syria waijua, na wakafanya yale waliyofanya, wakaiharibu nchi yao. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua hizi ahkamu katika utawala. Bila hivyo tutakwenda vibaya katika maisha yetu. Katika siku hizi zilizobakia tutakuwa na taabu sana, tutakuwa hakuna namna yote hata kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu, tutakuwa hakuna amani, hakuna amani. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naam.